Sababu ndio chombo chetu cha serikali, chombo chetu cha nchi, lazima kifanye vizuri. Matatizo yapo, naam yapo. Wana matatizo ya kimanagement, kuna tatizo la fedha, kuna tatizo la vifaa. Nimewataka wahusika watuletee serikalini mahitaji halisi ya ZBC. Unajua kupanga ni kuchagua. Unaweza ukaamua hili kwa mwaka huu tuache, tuiwezeshe ZBC. Hayo yatafanyika, lakini ningependa siku moja ZBC iwe chombo ambacho tunajivunia kama vyombo vikubwa duniani. Hayo ndo ninaweza kusema kuhusu ZBC, na tayari tumeshawaeleza. Mtakumbuka hivi juzi tulisema hata uongozi wa ZBC, mtendaji mkuu, tubadilishe tunavyoteua. Zamani ilikuwa unamchukua tu mtu unamweka pale. Nasema sasa hivi tufanye ushindani. Wacha watu waombe. Halafu kuwe kuna utaratibu wa kuwachuja who is the best. Halafu bodi ikae ilete kwangu majina matatu. Halafu tufanye uteuzi wa mtu mmoja. Haya yote yana lengo ya kupata watu makini, watu wanaoweza kuleta mabadiliko. Unajua mimi ninaamini sana katika mabadiliko. Ukimpa mtu taasisi unataka uone mabadiliko. Sio mtu akae pale halafu yawe yale yale, yeye kazi yake kwenda na kurudi basi. Lete mabadiliko, fanya vitu vipya. Haya ndio tunayoyataka. Kwa hiyo kama ilivyo taasisi nyingine za serikali, mara zote nawataka wafanye mabadiliko. Iwe airport, iwe bandari, iwe chombo cha habari kama hicho, iwe hospitali, iwe skuli, lete mabadiliko. We kiongozi umeletwa pale, halafu mnakwenda na yale yale, una haja gani ya kuwepo? Hayo ndio mawazo yangu na ningependa niyaendeleze ili hatimaye kila sekta iwe na ufanisi unaotakiwa.